Ambazo ni Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Tanzania bara na Zanzibar. Shughuli zilizofanyika ni pamoja na maandamano ya kiutamaduni yaliyowezesha nchi wanachama kuonyesha aina mbalimbali za tamaduni zao yaliyofanyika tarehe 21 Septemba na yalianzia maeneo mbalimbali ya Tandika na kuhitimishwa katika uwanja wetu wa Uhuru. Yalikuwepo pia maonyesho ya utamaduni yaliyoshirikisha jumla ya vikundi 61 kwa mchanganuo ufuatao: Rwanda walikuwa na vikundi 4, Burundi walikuwa na vikundi 3, Kenya walikuwa na vikundi 20, Uganda vikundi 11, Tanzania pamoja na Zanzibar tulikuwa na vikundi zaidi ya 25. Wasanii maarufu zaidi ya 20 wakiongozwa na Diamond Platnumz walilipamba sana tamasha hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulikuwa pia na maonyesho ya bidhaa za sanaa za kiutamaduni ambapo tulikuwa na jumla ya washiriki 2893 kutoka katika nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tulikuwa na michezo mbalimbali ya watoto ambapo tulikuwa na jumla ya watoto zaidi ya 205. Tulikuwa na uonyeshaji na ushindanishaji wa filamu ambapo filamu 4 kutoka Kenya, Rwanda na Tanzania zilishindanishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa pia na michezo ya jadi ambayo ilihusisha bao, kukuna nazi, kusuka mieleka, mdako, kuvuta kamba, kulenga shabaha na vile vile sarakasi. Zilikuwepo pia ziara ambapo baadhi ya washiriki waliweza kutembelea soko la vinyago Mwenge, makumbusho ya Taifa, taasisi ya sanaa Bagamoyo, ambapo waliona pia burudani mbalimbali zinazotokana na umahiri uliopo katika taasisi yetu ya TASUBA Bagamoyo.
Wizara ya Maliasili na Utalii imeshirikiana kikamilifu na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo katika maandalizi ya tamasha hili kwa lengo la kuendeleza utamaduni na sanaa zetu, kwa kuwa urithi ndio pekee utatuunganisha, kututambulisha kama wana wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha tunatunza, tunaendeleza na kutangaza na kutumia urithi wa utamaduni wetu kama zao la utalii, uzinduzi wa tamasha la urithi wa Mtanzania Urithi Festival ambalo lilianzishwa mwaka jana mwaka 2018 kwa lengo la kuenzi, kuendeleza na kutumia tamaduni kama zao la utalii ulifanyika siku moja na tamasha hili la utamaduni la Afrika Mashariki JAMAFEST. Matukio ya tamasha la urithi katika mkoa wa Dar es Salaam yameenda sambamba na tamasha za JAMAFEST. Hali hii imewezesha kuitangaza Urithi Festival katika nchi za Afrika Mashariki. Miongoni mwa matukio ambayo yamefanyika ni kupandisha nembo ya JAMAFEST na Urithi Festival juu ya mlima Kilimanjaro, ambapo tarehe 21 hadi 26 Septemba mwaka huu jumla ya wapanda mlima wanne kutoka nchi ya Kenya, Uganda, Tanzania walipandisha nembo ya JAMAFEST na Urithi juu ya mlima Kilimanjaro.
Jana usiku wakati wa onyesho la ubunifu wa mavazi, mwakilishi wa sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Bi Mary Makofu alikiri tena kwa msisitizo bayana kuwa viwango vya JAMAFEST mwaka huu nchini Tanzania havina mshindani. Tumetia fora. Na sisi mgeni rasmi tunasema hivyo hivyo, lakini kimoyomoyo, huo ni ungwana. Kama nchi mwenyeji ni furaha kwetu na heshima kubwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali bila kusita kufanyika kwa tamasha hili nchini Tanzania na kutuwezesha kwa hali na mali. Ni matumaini yangu kuwa tamasha hili limefungua fursa pana na mpya kwa wanatasnia na wanajumuiya wote, fursa za kufahamiana na kubadilishana taarifa muhimu za kibiashara kwa kazi za utamaduni na sanaa za ubunifu.
Sote ni mashahidi tangu tamasha hili lilipoanza hadi kufikia leo, Kwa hakika tumejionea kazi mbalimbali za utamaduni, ikiwa ni pamoja na maonesho ya biashara ya bidhaa za ubunifu, michezo ya jadi, midahalo na mijadala, ubunifu wa mitindo, kazi za mikono kama vile uchongaji, uchoraji, ushonaji, ususi na nyinginezo. Pia ninaamini hii ilikuwa fursa adhimu ya kufahamiana kwa ukaribu na kuimarisha hali ya udugu na utangamano kama wanajumuiya.